Haleluya. Mwambie jirani yako tazamia kupokea kitu leo. Mwambie tarajia kupokea kitu leo. Haleluya. Tutasoma katika kitabu cha Zaburi 91, tutasoma mstari mmoja, na katika kitabu cha Mithali sura ya 9 tutasoma mstari mmoja, mstari wa 13. Zaburi sura ya 91 tutasoma mstari wa 16. Naomba tusimame kama ilivyo kawaida yetu tukisoma neno ya Mungu. Sisi tunalienzi sana neno la Mungu, na neno la Mungu kwetu ni uzima, ni amani, ni baraka na ni neno lililo hai. Ndio maana huwa hatuketi. Tunapoketi labda kama una matatizo. Kama una matatizo wewe keti, lakini kama wewe una uzima kamili na una shida, simama kwa miguu yako wakati tunaposoma neno la Mungu. Sura ya 91 kitabu cha Zaburi mstari mmoja tu ule wa 16. Okay, naomba tusome kwa pamoja. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Turudie tena. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Mithali sura ya 9. Mithali sura ya 9 tunasoma mstari mmoja, nao ni mstari wa 11. Tumefika? Tusome kwa pamoja. Maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa na miaka ya maisha yako itaongezwa. Turudie tena. Maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa na miaka ya maisha yako itaongezwa. Bwana alibariki neno lake, naomba tukae. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Somo langu linasema siri ya maisha marefu na baraka. Haleluya. Au igundue siri ya maisha marefu na baraka. Haleluya. Tuko pamoja. Mungu amesema ya kwamba, haleluya, tuko pamoja, tuko pamoja. Ahadi ya Mungu kwa habari ya maisha ni kamili kabisa, hasa kwa maisha ya watu wa Mungu, hasa kwa maisha ya watu wa Mungu. Biblia inasema kwa siku nyingi nitamshibisha nami nitamwonyesha wokovu wangu. Haleluya. Mungu ametukusudia siku nyingi za maisha yetu. Mungu hakukusudia tufe kabla ya wakati wake. Haleluya. Mungu hakukusudia. Mungu ametukusudia maisha. Haleluya. Tuko pamoja. Umekusudiwa maisha ya siku nyingi. Haleluya. Si mtu wa kufa kesho, kufa kesho kutwa, kufa kabla ya wakati Mungu aliyopanga. Oh, haleluya. Haleluya. Je, unaamini kuishi? Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kilichomfanya mwanadamu kufa ni kitu gani? Kilichomfanya mwanadamu kufa ni kwa sababu ya kutokuzishika sheria za Mungu. Haleluya. Mwanadamu wa kwanza aliumbwa kuishi milele. Haleluya. Hakuumbwa kuishi miaka 50 afe, miaka 70 afe. Haleluya. Aliumbwa kuishi ule tu kwenda mbele, ufanikiwe kwenda mbele, uwe na magari kwenda mbele. Haleluya. Tuko pamoja. Kuumbwa kwetu hakukuwa na kusudi la kufa. Kusudi la kufa limekuja baada ya wanadamu kukiuka sheria ya Mungu. Haleluya. Naomba unisikilize kwa makini. Somo hili ni somo muhimu sana katika maisha yako, ikiwa utalinasa na kulikamata sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Ikiwa unataka kuishi, nisikilize kwa makini. Haleluya. Tuko pamoja, kwa sababu kuna kanuni ambazo zitakufanya uishi. Tuko pamoja. Kuna kanuni zitakufanya uishi usife. Haleluya. Hata kama wakikutegea ufi, hata kama wakikuloga ufi, hata kama wakifanya ufi. Haleluya.
Nitamshibisha nami nitamwonyesha wokovu wangu. Haleluya! Mungu atakupa siku nyingi, lakini kuna vitu vikiinuka ndani yako, siku zako zinakatwa, ndugu yangu. Haleluya! Kuna vitu vikiinuka katika maisha yako, siku zako zinakatwa. Kwa hiyo jihadhari, vitu hivi jaribu kujichunga navyo kama unataka maisha. Haleluya! Naamini nimeshawatabiria majumba, pokeeni kwa jina la Yesu. Magari pokeeni kwa jina la Yesu. Mashamba pokeeni, kuolewa, kuoa pokeeni, watoto baraka zote pokeeni.
Haleluya, haleluya. Mimi sitaki kujua shetani asemaje. Shetani aseme asiseme, wapatane wasipatane, wazaane wasizaane, mimi sitaki kujua. Ninajua kwa msaada wa Mungu siku zangu zinaongezwa. Haleluya, haleluya. Kwa msaada wa Mungu siku zangu zinaongezwa. Kwa msaada wa Mungu siku zangu zinaongezwa. Kwa msaada wa Mungu Yatakayokusaidia ili kwamba uhifadhi uhai wako mbele za Bwana. Uhifadhi uhai wako mbele za Bwana. Haleluya. Kwa kuwa kwa msaada wa Mungu siku zako zimeongezwa. Siku zako zimeongezwa. Siku za ujana wako zimeongezwa. Siku za uzee wako zimeongezwa. Hakuna atakayekufa kwa jina la Yesu, kwa kuwa Mungu ndiye amesema. Haleluya. Mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, kumcha Mungu. Haleluya. Endelea kutembea katika uchaji wa Mungu, hofu ya Mungu. Tembea na hofu ya Mungu katika maisha yako. Some pale katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Umche Mungu, umche Mungu, umche Mungu. Mche Mungu. Kama unataka maisha yako yakae, uwe na uzima wako, mche Mungu. Sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8.
Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako.
Haleluya. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Biblia inasema usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ujiepushe na uovu, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Tuko pamoja? Mche Mungu. Tembea na kitu kinachoitwa hofu ya Mungu. Haleluya. Sio hofu ya wanadamu, hofu ya Mungu. Haleluya. Mtu mwenye hofu ya Mungu hafanyi dhambi. Haleluya. Mtu mwenye kumcha Mungu hafanyi dhambi. Haleluya. Haijalishi mazingira ulio, mchungaji yupo hayupo, wewe uliye na hofu ya Mungu hutaweza kumtenda Mungu dhambi. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, mche Mungu. Haleluya. Mtu anayemcha Mungu ndiye anayejiepusha na maovu. Haleluya. Utakufa vifo vya kijingajinga kwa sababu ya kufanya dhambi. Wafanyao dhambi watakufa vifo vya kijinga na hawatamaliza siku za maisha yao kwa sababu wamekataa kumcha Mungu. Haleluya. Jambo la pili, mheshimu kuhani. Haya ni mambo ya kurefusha maisha. Haleluya. Yanafanya maisha yako yaende. Kumheshimu kuhani. Soma kitabu cha Malaki. Kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 4 hadi mstari wa 7. Kitabu cha Malaki. Mheshimu kuhani. Mheshimu mchungaji wako, mtumishi wa Mungu aliyewekwa mbele yako kwa ajili ya kukulisha, kwa ajili ya kukutunza. Sura ya 2 kitabu cha Malaki mstari wa 4 hadi wa 7.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi nimewapelekeeni amri hii, ili agano langu liwe na Lawi, asema Bwana wa majeshi.
Soma vizuri, sijakusikia.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi nimewapelekeeni amri hii, ili agano langu liwe na Lawi, asema Bwana wa majeshi. Agano langu naye lilikuwa agano la uhai na amani, nami nikampa ili aogope, naye akaniogopa, akalicha jina langu. Sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana mdomoni mwake. Alikwenda pamoja nami katika amani na unyofu, na kuwageuza wengi, hata wakaacha uovu. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Heshimu kuhani. Uhai ambao umeshaingia ndani yako sasa utaendelea. Haleluya. Kwa heshima kwa kuhani. Kwa kuwa kuhani, agano la Mungu.
Kuhani. Haleluya. Agano la Mungu haliwezi vyema kuwa na wewe peke yako. Haleluya. Agano la Mungu, yeye ameagana na kuhani. Haleluya. Tuko pamoja na agano lake ni la uhai na uzima. Haleluya. Tuko pamoja. Yeye atasababisha watu wa Mungu watakuwa na uzima, watakuwa na uhai. Hilo ni agano ambalo Mungu ameliweka kwa kuhani. Haleluya. Kwa hiyo uwe na adabu, uwe na heshima kwa mtu anayeitwa kuhani. Tuko pamoja? Uhai wako utaendelea. Ukikata, umekata uhai wako. Ukikatika na mtu wa Mungu, umekata uhai wako. Kwa hiyo usishangae utakapopotea kimambo mambo, usije ukafikiri Mungu amekosea. Mungu hajakosea. Umeikata mahali ambapo ulipaswa kuwa hai kwa ajili yake. Haleluya. Kwa hiyo kuhani ni wa muhimu. Rudia tena hivyo vifungu kwa usahihi.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi nimewapelekeeni amri hii, ili agano langu liwe na Lawi, asema Bwana wa majeshi. Agano langu naye lilikuwa agano la uhai na amani, nami nikampa ili aogope, naye akaniogopa, akalicha jina langu. Sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake. Alikwenda pamoja nami katika amani na unyofu, na kuwageuza wengi hata wakaacha uovu. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
Haleluya. Yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Tuko pamoja na agano lake. Hii ni amri Mungu amewapelekea mpate kujua agano lake liko na Lawi. Haleluya. Haleluya. Na agano lake lilikuwa la uhai na uzima. Haleluya. Nami nikampa hilo agano langu, akalicha jina langu. Haleluya. Tuko pamoja. Udhalimu wa kuingia mdomoni mwake. Sikwambii kila kuhani. Angalia kuhani wako. Je, ana njia zilizokona? Basi huyo hana hilo agano. Haleluya. Nasema juu ya kuhani anayeshika agano la Mungu. Sheria ya kweli ipo kinywani mwake. Haleluya. Tuko pamoja. Nilimpa jina langu naye akaniogopa. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa sababu ya pasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa na watu waitafute sheria katika midomo ya kuhani. Haleluya. Kwa hiyo ukimheshimu kuhani, maisha yako yataendelea. Haleluya. Ukikatika na kuhani umekata uzima wako. Kwa hiyo hivi vitu kama hamtaki kuvizingatia, usije ukashangaa ukipatwa na mambo ya ghafla ghafla ya ajabu ajabu. Wewe katikati una mtu wa Mungu mara moja na kujiondoa katikati yake, mzima na Mungu anakukata na kuondoa, kwa sababu wewe huna agano. Haleluya. Ana agano na Lawi. Haleluya. Ana agano na kuhani tu. Kwa hiyo nyinyi mnaocheza na watu wa Mungu, msiojua nini maana ya kusimamishwa kwa mtu wa Mungu, leo naomba ubebe hicho kifungu katika kumbukumbu zako. Haleluya. Ili upate kuelewa. Wengi wamepata hasara hapa kwa kukatika na kuhani. Kama huyu anapata hasara kwa kukatika na kuhani, yeye anafikiri ni mume wake. Kuhani hana mke. Tuko pamoja? Ukileta uzembe hakuna cha mke wangu utapigwa hivyo hivyo. Ukileta uzembe hakuna cha mwanangu unapigwa hivyo hivyo. Ukileta uzembe hakuna cha kaka yangu utapigwa hivyo hivyo. Kwa sababu hana kaka wala hana baba. Haleluya. Haleluya. Ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Haleluya. Kwa ajili ya uzima wa nyumba yako, kwa ajili ya uzima wa mji wako, kwa ajili ya baraka za maisha yako. Kazi ya kuhani ni kubwa. Ukikatika na kuhani umekatika na kila kitu. Haleluya. Kwa hiyo chunga uhai wako kwa kumheshimu kuhani. Kisha kujua ni kuhani. Hata kama kuna vihasira vinainuka, usimuinukie huyo. Unataka kufa. Kwa hiyo usishangae. Ukiona mtu ameanguka ghafla amekufa, shauri yake, kwa sababu hakushika sheria inayotakiwa.
Hii ni amri. Soma mstari wa 4 peke yake unasema. Ni amri.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi nimewapelekeeni amri hii ili agano langu liwe na Lawi, asema Bwana wa majeshi.
Haleluya. Mtajua hivi. Mimi ndiye niliyewapelekea amri ili agano langu liwe na Lawi tu, kwa ajili ya uhai wenu na uzima wenu na baraka zenu na mema yenu na amani yenu na kila jambo unalotaka liwe jema. Ikiwa hutakuwa na adabu na mhubiri wako, basi pole, kwa sababu umepoteza. Kwa hiyo chungeni uhai kwa kuheshimu makuhani. Haleluya. Tuko pamoja. Haleluya. Neno lingine litakalotunza uhai wako, waheshimu wakuu. Naomba uandike hivyo hivyo kwenye kikaratasi chako. Wengine hawaandiki kwa sababu wanajua sana, lakini wengine wamesahau na wengine hawana uzoefu kwa ajili ya kuandika. Kila mmoja yuko na hali zake. Haleluya. Haleluya. Heshimu wakuu. Sura ya 13 kitabu cha Warumi mstari wa kwanza. Wakuu ni wenye mamlaka. Siku za leo ni siku za kuasi. Siku za leo kila mtu ameasi, na kwa sababu hiyo uhai wako unakatwa ndugu yangu. Uhai unakatwa kwa sababu ya kudharau wakuu. Siku za leo ni siku za utandawazi, kila mmoja anaweza kusema anachokitaka, lakini sheria ya Mungu iko pale pale. Haleluya. Wale wanaomcha Mungu wanapaswa kuyajua haya.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu.
Haleluya. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu. Haijalishi mimi ni mimi hapa au ni nani, napaswa kuitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana mamlaka imewekwa na Mungu na mamlaka ni serikali. Haleluya. Tuko pamoja. Siku za leo kila mmoja anasema mimi ni chama hiki, mimi ni chama hiki. Unaweza ukaongea chochote, lakini kama wewe umeokoka, my brother, elewa haya mambo ninayosema. Haleluya. Usimseme rais wa nchi kimambo mambo tu. Huyu amechaguliwa na Mungu. Hii ni mamlaka iliyosimamishwa na Mungu, haisimamishwaji na wanadamu. Haijalishi mna lugha gani, hizo ni za kwako. Haleluya. Kura hukuwa katika mikunjo ya nguo, ndivyo Biblia inavyosema, lakini jawabu linatoka kwa Bwana. Jawabu la nani atakayetawala litatoka kwa Bwana. Hata kama haijatawala, Idi Amini, inatoka kwa Bwana. Tuko pamoja. Na watu wako hapa wamekoseka. Wamekoseka kwa sababu Magufuli ni kitu gani bwana? Anaitwa pombe pombe. Wanaongea tu. Wanaongea tu upumbavu. Uhai wako utakatwa. Tuko pamoja. Tunza uhai wako. Haleluya. Kwa kuheshimu mamlaka iliyowekwa na Mungu. Mamlaka iliyo sasa imesimamishwa na Mungu. Haijalishi vyama vinasemaje, imesimamishwa na Mungu. Haleluya. Kwa mtu mwenye ufahamu wa Mungu anajua mamlaka husimamishwa na Mungu. Haleluya. Hata kama itaingia kimambo mambo, imesimamishwa na Mungu. Ina kusudi la kusimama kwa ajili ya adhabu ya watu wengine. Haleluya. Hata Idi Amin alisimamishwa na Mungu. Alisimama ili aonyeshe watu cha moto. Tuko pamoja. Mimi sijui kingine, yameandikwa hapa, iliyopo sasa imesimamishwa na Mungu. Sasa usizungumze vyovyote tu. Watu wamekoseka. Watu wamekoseka, hata waliookoka, hata wachungaji. Mimi ni chama fulani, mimi ni chama fulani. Mimi sina muda chama. Chama changu ni Yesu. Haleluya. Sina wakati wa kugombea huyu, kugombea huyu, hata mimi sijui. Mungu mwenyewe ataweka mtumishi wake katika chama chake. Sina wakati. Haleluya. Sina wakati wa chuki na vita vya wanadamu. Haleluya. Kwa sababu mapambano haya huleta chuki katika mioyo, mwisho husababisha uchungu, mwisho huleta kutokuokoka. Tuko pamoja. Lakini mtu aliye, ndio maana juzi niliwaambia, pigie mtu unayesikia, acha vituko.
Ni mwanachama wa Yesu. Tuko pamoja. Mimi ni mchungaji, siwezi kuwa upande wowote. Mimi ni upande wa wanadamu wote na upande wa Mungu. Haleluya. Tuko pamoja. Atakayesimamishwa ndiye najua huyu ni wa Mungu na muombee ili Bwana amthibitishe, Bwana amsaidie, Bwana amuokoe, Bwana ampe uzima. Haleluya. Sasa mko huku mnakaa tu na viakili akili vya kibinadamu. Unakatika na mchungaji wako kama kukatika na maharage. Mchungaji ni maharage. Utakosa uzima, kesho utazikwa. Tuko pamoja? Usifanye fanye mchezo. Mchungaji si kitu cha kuchezea, wala si babu yako, wala si baba yako. Haleluya. Mchungaji ni kuhani, mjumbe wa Bwana wa majeshi. Haleluya. Haleluya. Serikali imewekwa na Mungu. Ukikuta mahali wapumbavu wana mashindano, ondoka katika hicho kikao, nenda na shughuli zako. Kuna sababu ya malumbano. Kwa nini upoteze uhai wako? Kwa sababu ndivyo vitu vya kuhifadhi uhai. Hivi vitu ninavyokuambia vinakuhifadhi uhai wako na utakuwa na maisha marefu. Hakuna shetani atakayeweza kukuua. Hakuna wanadamu atakayeweza kukuua. Naomba uzingatie sheria hii. Jambo lingine, heshimu wazazi wako. Tuko pamoja? Heshimu wazazi wako, baba yako na mama yako. Kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kwa haraka. Heshimu wazazi wako. Na si wazazi wako tu. Ukimwona mzee mwenye nywele kama hizo, na muona huyo mzee nywele nyeupe, nywele za kijivu hizo, heshimu kama unataka uhai hapa duniani. Lakini ukimwona tu ukimsukuma, msukume tu, lakini mheshimu. Ukimdharau huyu mzee, hutaki kufikia umri wake, maana yake. So
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
ninakuomba asikudanganye mtu kwamba ushike la kuhani uache la mzazi wako, yaani uache kuheshimu mzazi uheshimu kuhani, hilo halipo. Uache kuheshimu serikali halafu uheshimu mchungaji, hilo halipo. Haya yote yanaenda kwa pamoja, kwa sababu yamesemwa na Mungu huyu huyu anayekwambia lazima umtii. Haleluya, tuko pamoja. Hivi ndivyo viungo vya kukufanya uwe na uzima, uwe na amani, uwe na baraka na ufanikiwe katika shughuli zako zote unazokwenda. Mheshimu baba yako na mama yako upate heri, uishi siku nyingi katika dunia. Tuko pamoja? Hizi ni kanuni za uzima, ni kanuni za baraka. Haleluya, tuko pamoja. Hizi ni kanuni za uzima, ni kanuni za baraka. Halo, ukishika haya hutakufa hasirani, hutakufa kabisa. Haleluya. Utaishi mpaka uone wajukuu wako, mpaka uone wajukuu wa wajukuu wako, utakula mema ya nchi. Haleluya, tuko pamoja. Sasa sikiliza, sikiliza. Kuna aina tatu za mauti. Mauti ya kwanza ni mauti ya kiroho. Hiyo ni mauti ya hatari mno. Unaweza ukaishi lakini umekufa kiroho. Wakati unapoishi pasipo Mungu maishani mwako na ni mtu mwenye kuzivunja sheria, umekufa kiroho. Unaishi lakini umekufa. Hiyo ni mauti namba moja. Mauti namba mbili ni mauti ya mwili. Mauti ya mwili ni wakati mtu anapozikwa kaburini. Mauti ya tatu ni mauti ya milele, wakati mtu anapotupwa jehanamu milele na milele. Haleluya! Haya yote yanahusika na mambo ya uzima na mauti. Haleluya! Tuko pamoja ili usiingie katika mauti yoyote kati ya haya mauti matatu. Haleluya! Shika sheria hizi. Haleluya! Tuko pamoja. Kwa msaada wa Mungu siku zako zitaongezwa. Kwa msaada wa Mungu siku zako zitaongezwa na miaka ya maisha yako itaongezwa. Tuko pamoja, tuko pamoja. Hizo ndizo kanuni. Naomba tusimame. Haleluya.
Saa 6:30 ni saa 7 tutakuwa tumeondoka, ni saa hiyo. Haleluya. Sitakuwa na mambo mengi, lakini yote nitakuwa nimeshazungumza. Haleluya. Tuko pamoja, tuko pamoja. Haleluya. Funga macho yako, funga macho yako. Ikiwa mambo manne niliyotaja kuhusu kumcha Mungu, kuheshimu kuhani, kuheshimu wakuu na kuheshimu wazazi, ikiwa katika maisha yako kuna moja ambalo lilikuwa shoti, ni wakati wa wewe kusema na Mungu, ni wakati wa wewe kumwambia Mungu akusamehe, kwa sababu hata ningetabiri uzima na kesho, hata ningesema kwa amri ya kikuhani niliyo nayo uzima juu yako na kesho, hautakuja ikiwa huna mahusiano mazuri na wazazi wako, ikiwa wewe ni mtu wa kunena serikali kama unavyotaka, ikiwa wewe ni mtu ambaye hutii wazazi wako, haitawezekana. Ikiwa wewe ni mtu ambaye umekatika na kuhani wako, haitawezekana uzima uingie kwako. Kuna mauti inayotenda kazi na ambayo itadhihirika baadaye. Sasa ni juu yako wewe kwenda mbele za Mungu kwa dakika chache, ukiwa umesimama au umepiga magoti, ni juu yako wewe mwenyewe kujisikia ndani yako ya kwamba nahitaji kusimama au kupiga magoti kwa ajili ya maombi. Na kama huna neno moja katika hayo, endelea kusimama na uzidi kuzungumza na Mungu na kungoja nafasi ya pili, kwa sababu kuna nafasi ya pili, kuna maombi ambayo unasikia kuagizwa kuyaomba maalum kwa ajili yako ili Mungu afanye kitu. Lakini kama unajua katika mambo haya manne mojawapo haliko sawa, hebu fungua kinywa chako.
Zao zikaongezwe na miaka ya maisha yao ikawe mingi kwa ajili ya Yesu Kristo. Baraka zao zikaanze kuonekana kwa msaada wako, wakafunguliwe kutoka vifungo vyao, wakafunguliwe kutoka katika vita vyao. Kwa msaada wako ukawashindie vita vilivyo maishani mwao, kwa msaada wako ukapigane mbele yao. Mungu mkuu, kwa msaada wako ukafungue milango yao, kwa msaada wako ukakamilishe ulioyanena juu yao, baraka zao, amani yao, uzima wao, mipango yao ikaweze kuwa kamili kama ulivyosema. Fungua kila kilichofungwa Bwana, fungua kila kilichofungwa, fungua kila kilichofungwa, ondoa kila kilicho zito, ondoa kila kusudi la adui, ondoa kila kusudi la mashetani juu ya maisha yao. Baba, piga na kila maadui zao kuanzia sasa, na kwa wako ukawasimamishe. Na kwa kuwa neno hili ni unabii uliotamkwa, basi Mungu sasa likatimie kwa watoto wako. Asante kwa kuwa Baba hakutakuwa na mauti juu yao tena, hakutakuwa tena na mauti juu yao. Hata wale ambao walikuwa na maneno yaletayo mauti, umewasamehe Bwana, umeondoa hali ile ya mauti, umetia uzima, umetia amani, umetia baraka, umetia uzima, umetia amani, umetia baraka, umetia ushindi. Na kuanzia sasa maisha yao yataenda mbele, huduma zao zitaenda mbele, kazi zao zitaenda mbele, vitu vyao vitakuwa baraka, maisha yao yatakuwa baraka, ndoa zao zitakuwa baraka, na yale waliyopokea yamekuwa yao, yamekuwa yao, yamekuwa yao, yamekuwa yao, kwa kuwa watakuwa baraka, watakuwa baraka katika miji baraka, katika mashamba baraka, watokako baraka, waendako baraka, maisha yao baraka, vitu vyao baraka, chochote wagusacho baraka. Mungu, jina lako litukuzwe kwa ajili yao. Asante kwa kuwafungua, asante kwa kuwapa amani. Tupige makofi. Basi ndugu zangu, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, anayetetemeka anaposikia maneno yangu. Haleluya. Mungu akupe roho hii ya kutetemeka unaposikia maneno. Haya si maneno ya watu, haya ni maneno ya Mungu. Mungu akupe roho hii ya kupondeka na kutetemeka unaposikia maneno ya Mungu, ili upate kutembea sasa katika haya ambayo Mungu amekupa, upate kuishi siku zote za maisha yako katika faraja, katika furaha na katika ushindi na katika uzima. Bwana akupe kila msaada. Basi tunaikaribisha kwaya wakati tunatoa sadaka zetu wapate kutupa nyimbo mbili.